Eh? Mheshimiwa karibu. Yaani hapa nilikuwa nakufikiria kweli yani.
Mwezi sasa. Naamini kazi yangu imekamilika.
Tukakodi bajaji kabisa.
Mheshimiwa, kuna jambo ambalo limefanya mimi sikamilishe kazi yako mpaka tukutane. Ngoja kwanza.
Sasa hiki ndo kitanda cha aina gani?
Mjomba, mbona unapupa? Ngoja mwenyewe aseme. Umesikia mlio?
Kaka, tumefuata kitanda, mlio wa nini?
Huu mninga jangu, hujasikia sauti? Hii mbao ni imara sana. Nimepata kimagendo, haipatikani kiurahisi. Nimekuwekea wewe.
Sikuelewi.
Kama utalizia niongezee 70,000 tu. Niongezee 70,000. Kama utalizia nikutengenezee kitanda cha aina hiyo. Mpodo hamna maisha.
Mpodo kweli sio hadhi yako. Mninga jangwa ghali mno.
Nakubaliana na wewe, lakini niahidi kazi yangu nitaipata lini?
Bosi, kazi yako naimaliza sasa hivi. Kesho kutwa asubuhi amkia hapa.
Fanikishe. Na simu nyingi sana bwana. Simu zote zako hizi.
Zote za kwangu, si unajua?
Mjomba na mambo wewe.
Wanaleta laini nyingi na sisi tunakuwa na simu nyingi.
Kwa nini unakuwa na simu nyingi sana wewe bwana mdogo wewe? Unajua wenzako tunashindwa kukupata watu mwingine. Unatupiga sana chenga. Ndio maana nikikutafuta na sikupati, kumbe unakimbilia katika laini nne zingine hizi.
Sio kweli. Laini ambayo tunawasiliana wote, mimi iko wazi muda wote, ndio maana umenipata tumekutana leo hapa.
Mbona una wakati sikupata?
Sasa anko, si ndio hivyo umenipata tuko wote hapa.
Sasa bwana mpwa wangu, mimi nimefika nina shida. Bora tumekutana kama hivi, tumenileta hapo kwanza, asante kwa chakula hiki. Mimi nina shida. Shida yangu niongeze msingi.
Anko. Anko umekuja umeniomba fedha ya kulima.
Ndio.
Nimekupa, umeenda umelima matikiti.
Wewe matikiti maji wewe unajua mimi kuna mtu amenichuzi tu mwenzangu. Sijafika Dar es Salaam yameoza Chalinze hapo. Yote. Tikiti la mwisho panya anatokea upande wa pili, anatokea upande wa kule. Nikamwaga yote.
Anko,
Samaki mmoja akioza wote umeoza.
na hii ya pili nakupa kufuga kuku.
Bwana we, yani kuna mtu aliniambia bwana kuku wa kizungu hawa hawezi kupata ugonjwa wa mdondo. Tena wa kuku wa kizungu ndio anapata hadi unyafuze. Kuku analisha mpaka watoto wakasema bwana hebu bandi lipeleke polini huko. Ningilete matatizo pale nyumbani. Bwana Kishi kweli nisaidie msingo bwana.
Anko, kama una shughuli nyingine lakini si katika hayo, lakini unanipa wasiwasi.
Ha?
Sasa hivi nikikupa pesa unaenda kufanya nini?
Bwana mtu aishi mipangilio bwana. Mimi ni mjomba yako, kumbuka nimezaliwa na mama yako tumbo moja, wani tumbo. Umenielewa? Kwa hiyo wewe kwa kuwa una fedha, una miradi yako, nisaidie. Sasa hivi nimekuja na tekniki mpya huko.
Ipi?
Sasa bwana nimekuja na tekniki mpya. Sasa hivi naimba Bongo Flava.
Hebu imba nikusikie.
Chelelele baskele, otutusekene, vuli gari wa ndege kunani. Chelelele baskele, watutu yo yo yo. Tena ndio kwa mafurahisho wa Nyasa. Wimbo rahisi sana hizi kuliko matunda yale.
Anko, pesa ya kilimo ilipokwenda na ile ya kuku Inaenda huko huko safari hii.
Ndio. We, kwa nini?
Mimi sio mpenzi wa muziki kabisa.
Wewe mziki unalipi?
Lakini kwa namna ambavyo muziki nimeusikia na ulivyoimba hapo.
Mziki unalipi wewe mpaka baba yake nani yule msanii nani anaimba sasa hivi baba yake yule? Sasa mimi nishindi kuimba kwa nini? Baba yake yule jana yule na mimi nani mzee?
Anko, tatizo mimi nakusaidia kwa siri. Alafu ukikwama watu wanalalamika.
Nani anayelalamika?
Mimi tani maneno anko wake kakwama.
Analalamika kwa nini? Nani analalamika? Huyu mzushe anatafuti mbinu na yeye umsaidie.
Sasa anko sikia kitu kimoja. Ngoja nikwambie. Sasa fanya hivi. Cha msingi andika barua, niandikie mimi. Andika barua ipite kwa mama, dada yako.
Toka lini nilikuwa niwahi kuandikia barua?
Barua hiyo pia ipite kwa babu na bibi, na maana baba na mama yako.
Jamani, ninavyosakamwa.
Mwenyekiti serikali za mtaa na mbunge wa jimbo, ili wajue.
Mama yangu unanizalilisha mimi kuniambia babako.
Unakudhalilisha.
Mimi hujui mjomba wako lakini.
Anajua.
Au kwa sababu unataka kunipatia hela ndio unanisimanga hivi. Tukamtaarifu mjumbe nyumba kumi kumi yule ambaye mimi siongei naye pale. Dada yangu afadhali. Baba na mama wakiniomba nao kibomu.
Kama unataka kaandike barua ulete, zipite kote huko uje nikupe. Kama hutaki basi.
Kanga andike barua mimi. Andika wewe basi mimi nipite kwa usainisha. Uandike wewe barua unayotaka wewe, mimi nitakukosea kichwa cha habari.
Ah, sawa. Hiyo sawa.
Andika wewe mimi nipite kukusainisha wewe.
Unajua ni sawa kama ukusoma. Mimi nitaiandika.
Au siwe?
Wewe utaipitisha.
Sawa, haina shida.
Ah, Rozi.
Karibuni.
Asante sana. Mimi leo sio mlaji bwana. Kama nilivyokuahidi. Nimemleta huyu.
Haya, karibu bwana wewe.
Haya bwana.
Haya, asante.
Haya.
Karibu, karibia kwa. Karibu.
Nadhani ujumbe wangu umeupata.
Ujumbe gani?
Nataka nikuoe. Rozi, habari? Maendeleo?
Poa tu. Kwa nini unaishi hapa?
Hapana. Haya ni maeneo ya karibu na ofisi yangu ya udalali. Ndio naelekea hiyo. Ngoja kidogo. Kuna neno nataka nikuambie. Dhamira yangu mimi nataka nikuoe, uwe mke wangu.
Kipimo kipi kitakachonithibitishia mimi dhamira yako kwangu?
Nitaweka miguu juu kichwa chini ili ardhi isikie kwa ukaribu maneno yangu. Hii itakuwa ni kipimo tosha cha kugundua mapenzi yangu kwako. Natamka maneno haya, nakupenda Rose, na shahidi iwe ardhi. Nakupenda.
Mnabinuka binuka nini kwenye ofisi za watu?
Hapana, tupo tushikamoo maraba. Natoka.
Wewe hivi unafanya nini hapa?
Wewe unataka nifanye nini?
Ili chimbo langu. Babu baba wote wamekaa hapa. Mimi mwenyewe nimerithishwa. Juzi tu nilikuwa nimetoka ndo nimerudi.
Hebu sikia. Funiko. Ili eneo la kwangu mimi. Toka tumegawana mgao, ili ni chimbo langu mimi.
Nani kagawa bila umiliki wa awali?
Umiliki wa awali? Acha kuzungumza zungumza maneno usiyoyafahamu. Hapa ni mwendo mdundo, unakaba jioni mahesabu.
Oya masela, kimenuka wanangu, kimenuka defender kama lote. Oya nyie, mtakufa nyinyi, michezo yenu ya kukabakaba hiyo ovyo hiyo.
Mjomba, mimi nimepata mchumba. Anataka kuja kujitambulisha hapa.
Anakuja kujitambulisha au kutoa posa?
Vyote.
Umejaribu kuzingatia vigezo vya msingi kama kabila na koo? Maana kuna kabila zingine na koo zingine zenye laana kali.
Yaani mjomba, muda unakwenda. Litanichea hapa. Nilichovutiwa naye sura tu. Mambo ya ukoo, kabila na mwachia Mungu.
Kipato?
Nilichozingatia wanaume wake. Mambo mengine hayo
Umejua kama mwanaume kamili?
Kwenye hiyo barua elezea kiundani kwa kina jinsi gani ninavyompenda.
Yaani mavazi yale, sura ile, hata sauti inatosha tu kuamini kama yule ni mwanaume.
Sawa, waambie waje Jumanne. Japokuwa vigezo ulivyovitoa sio vigezo vya kumjua mwanamume wa karne 21.
Basi sawa.
Sio taratibu. Barua za posa huwa haziandikwi hivi, zina desturi zake. Ah, umesema binti anaitwa nani?
Anaitwa Rose Lugendo Kiambajengo.
Rose Lo
Rose
Kiamba Lugendo.
Lugendo
Kiamba Jengo.
Kiambajengo.
Sawa. Toa pesa.
Kwenye barua ya posa pesa ya nini?
Hayo maneno yako kwamba nampenda kiasi gani yaeleze humo.
Kifupi, hiyo ndo miwani ya kusomea.
Kwa mara ya kwanza nashuhudia kichwa kikubwa, akili mingi. Mara nyingi vitu hivi huwa vinapishana.
Huyu mninga jangu akeshanitapeli huyu. Nikimkamata Nitajua mwenyewe cha kumfanya.
Ukatoe posa kwanza, mambo ya vitanda baadaye.
Kitanda kwanza, mke baadaye.
Havihusiani.
Tumsubiri, atakuja tu.
Au kama vipi, nyi msubirini, mimi nende nikatoe posa kabisa. Ikiwezekana nimalize.
Nimeweka wapi? Tuwe tunataarifiana kama unataka kujiua. Mtu unanitaarifu najipanga. Najua kabisa leo mtu atakutaka kujiua, naandaa sumu ya aina hii, naandaa hichi, ndio utaratibu. Lakini sio tu kukurupuka. Ndio.